Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu makosa wafanyayo yani Waislamu wenye kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Dada zangu katika imani, yafuatayo ni makosa ambayo yameonekana yakitendeka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ima wakiwa yani Waislamu wakiwa katika saum au baada ya kufuturu na hata katika swala za qiyamul layl. Hivyo basi, dada zangu katika imani, yatupasa tuyazingatie na kujiepusha nayo ili tupate fadhila tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa, dada zangu katika imani, ni kutia nia kwa kutamka. Dada zangu katika imani, hii ni makosa ya kwanza, kutia nia kwa kutamka. Baadhi dada zangu katika imani wanaamini kuwa nia usipoitamka basi haijawa nia, na pia yani huwafunza watoto kutamka maneno ya kutia nia au kuamrisha wasikose kwenda kunuizwa msikitini na mashehe. Na dada zangu katika imani, itambulike kuwa nia mahali pake ni moyoni, na yani kutamka ni tu jambo la uzushi, lakini nia inatakana katika moyo wa Muislamu tu. Jambo makosa ya pili ifanywayo katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan ni kufunga bila kuswali. Dada zangu katika imani, baadhi ya watu wanafunga bila ya kuswali au kutimiza swala ipasavyo. Watu kama hawa saumu zao hazifai, kwani swala ni nguzo ya dini ya Kiislamu. Na makosa ya tatu, dada zangu katika imani, ifanywayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kudhani kwamba swala ya tarawih inaanzwa siku ya kwanza ya Ramadhan, hali tarawih inaanza usiku ule unaoandama mwezi. Sunna ni Waislamu waanze kuswali usiku huo na si baada ya kufunga siku ya kwanza. Dada zangu katika imani, kadhalika makosa ya nne ifanywayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kuchelewa kufuturu. Baadhi ya watu husubiri hadi adhana imalizike na wengine husubiri hadi giza kiingie, hali tumehimizwa tukimbilie kufuturu. Matokeo yake ni kukiuka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia huenda kufanya hivyo wakachelewa swala ya kuswali swala ya nini ya maghrib, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu ummati bi khairi ma ajjalu al-iftar, rawahu al-Imam Ahmad. Yani umma wangu utabakia katika kheri watakapo kimbilia yani kufuturu. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad. Na kadhalika, jambo la tano au makosa ya tano ifanywayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kuomba dua zisizo sahihi wakati wa kufuturu. Kama kwa mfano wakati wa kufuturu, baadhi yetu wanaomba dua Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Dada zangu katika imani, dua hii ni dua yani aliyoisimulia katika hadith ni nani? At-Tabrani kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu. Na dua hii yani ni dua dhaif. Ama dua iliyothibiti wakati wa kufuturu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama ifuatayo: An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha aftara qala dhahaba ad-dam'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah, rawahu Abu Dawud. Yani kutoka kwa Abdullah bin Umar, Allah awe radhi naye nao wote wawili, yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofungua saumu yake alikuwa akisema kiu imekatika, mishipa ya damu yanalowanishwa na malipo yamethibiti, Mwenyezi Mungu akipenda. Hadithi hii imepokewa na Imam Abu Dawud na Imam An-Nasai. Hii ndio dua sahihi yani inayopaswa yani kusemwa wakati wa kufuturu. Na kadhalika makosa ya sita inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kufuturu kwa vitu vya haram kama kuvuta sigara na kadhalika. Wanakosa kutambua, yani baadhi yetu wanakosa kutambua kwamba hii fursa kubwa kwa waliozoea kuvuta sigara kwa mfano, yani kuacha moja kwa moja kuanzia mwezi wa Ramadhani, kwani ikiwa yani wameweza kufunga siku nzima na kujizuia kuvuta, vipi washindwe kujizuia na usiku kadhalika, au vipi washindwe kujizuia mwezi mzima na kuvuta sigara? Kwa hivyo ni makosa ambayo kwamba baadhi yetu yani wanatekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ama kosa la saba ambayo kwamba linatekelezwa katika mwezi huu mtukufu ya Ramadhan ni kula futari kupita kiasi. Yani utakuta mtu akifuturu huwa anafanya kisasi, anataka ale kulipiza ile njaa ya siku nzima. Matokeo yake anashiba kiasi kushindwa hata kwenda kuswali tarawih au hata kuswali swala ya Isha. Na makosa ya nane inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kukithirisha michezo na upuuzi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utakuta watu wakati yani uingiapo mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio wanaanza kutoa ile michezo walioiweka pembeni mwaka mzima, au kwenda kununua michezo mipya kama karata, kama drafti, kamari, na kushiriki katika kulala sana na miziki na kadhalika mchana kutwa. Wanayatekeleza haya ili kupitisha muda uende haraka, na kisha usiku badala ya kwenda kuswali tarawih wanakesha kwa kuangalia TV, filamu na mipira ya kandanda na kadhalika. Dada zangu katika imani, na wengine wakiambatanisha hayo kwa kula miraa na kuvuta sigara. Hayo ni mambo ya haram na wenye kuwapotezea yani fadhila na thawabu upatikanao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wakati ambapo wangeutumia mchana wao kuchuma thawabu kwa kufanya mambo yani ya mambo ya khair, kama vile kusoma adhkar, dua, na ufikapo jioni wangeutumia wakati wao wa kuswali swala ya tarawih na kupumzika ili waweze kuswali swala ya alfajiri. Kadhalika dada zangu katika iman, gumzo lisilokuwa katika masala ya dini utekelezwa katika usiku huo baada ya kufuturu, jambo linalochukizwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani an Abi Barzah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakrahu an-nawm qabla al-isha wal hadith ba'daha, rawahu al-Bukhari. Yani kutoka kwa Abu Barzah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukia kulala kabla ya Isha na gumzo baada yake. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na jambo la tisa au makosa ya tisa inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kusengenya, kudanganya, kupiga yani porojo na kukaa mabarazani kupoteza wakati. Yani miongoni mwetu wanajisahau kwa kusema au wanajiweka katika kusema wenzao na kutukana, kulaani na kuongea mambo ya uongo na kadhalika. Pia wengi wetu wakifunga huwa na hasira sana huko, yani kunapelekea mtu kupoteza ujira wa saumu yake na pia hata kuiharibu kwa maoni ya ulama wengine, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani anasema ambaye hatoacha maneno ya uongo na matendo yake, basi aijue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana haja naye, bali wala hana haja na saumu yake, bali kuacha yani chakula chake na kinywaji chake ni bora kwake tu, kwani haya yamesimuliwa na Imam Bukhari. Na makosa ya 10 inayotekelezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwapeleka watoto wadogo misikitini, yani ambao wanafanya fujo na kusababisha kushawishi imam na wanaoswali washindwe kupata unyenyekevu katika swala. Dada zangu katika imani, Kuwazoesha watoto wadogo misikiti ni jambo zuri kabisa, lakini wanapoonekana kuwa kuna matatizo kama hayo, basi ni bora kuwaepusha ili wasiharibu swala za wengine. Na makosa ya 11 yanayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kutokamilisha swala ya tarawih na imam ili kupata fadla za qiyamul layl, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qama ma'a al-imam hatta yansarifu kataba Allahu lahu qiyamul laylatin, rawahu at-Tirmidhi. Yani atakaye simama kuswali na imam hadi amalize ataandikiwa fadla za qiyamul layl. Yani haya yamesimuliwa na Imam at-Tirmidhi. Na makosa ya 12 inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kushika mushaf na kumfuatiliza imam yani anaposwalisha. Kufanya hivyo yani kunamkosesha mtu kuipata sunna ya kufunga mikono yake na pia kupoteza fadhila za kuisikiliza Qur'an kutoka kwa imam ambaye tumeamrishwa kuisikiliza inaposomwa, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an Surat Al-A'raf aya ya 224, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposomwa Qur'an basi sikilizeni kwa makini na bakieni kimya, mzingatie ili mpate kurehemiwa. Na makosa ya 13 inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kusoma tasbih fulani kila baada ya rakaa 4 ya mapumziko. Hakuna, dada zangu katika imani, dalili ya kufanya hivyo. Lililothibiti ni kusoma tasbih mwisho kabisa unapomaliza swala ya witri kwa kusema mara tatu subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Na jambo la 14 au makosa ya 14 inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kuharakisha kula dako. Utakuta dada zangu katika iman, baadhi ya watu wanawahi kula dako saa 6 za usiku au hata baada tu ya tarawih, ima kwa kutaka walale moja kwa moja hadi alfajiri au kwa sababu ya uvivu wa kuamka kwa ajili ya dako. Kufanya hivyo ni makosa kwa sababu inakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia kunapelekea kuikosa ile baraka iliyojaaliwa kwenye dako. Na dako si lazima kula mlo mzito, hata tende au maji yatosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajilul iftar wa akhiru suhur, sahih al-jami. Yani harakisheni kufuturu na chelewesheni nini dako. Haya yanapatikana katika Sahih al-Jami. Na jambo la 15 au makosa ya 15 inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kudhani mwisho wa kula dako ni dakika 10 kabla ya adhana ya alfajiri. Hivyo mtu akichelewa kula dako na ikiwa na ikawa yani karibu na dakika chache tu kabla ya alfajiri, hujinyima dako kwa hofu kuwa yani saumu yake itaharibika. Wengine wameweka mipaka ya dakika 10, hivyo si sawa. Mtu anaweza kula dako hadi karibu na alfajiri hata kunapoadhiniwa, na pindi muadhin akiadhini ndipo unapoanza kufunga na saumu yako inasihi. Na hata muadhin akiadhini na una tonge au fundo la maji mdomoni, usiliteme, kamilisha kulimeza kisha ndio uanze kufunga. Haya dada zangu katika iman yamethibiti yani katika sunna kama yani inavyoonyesha katika hadithi ifuatayo kutoka kwa Sufyan bin Uyaina, kutoka kwa Az-Zuhri, naye kutoka kwa Salim, naye kutoka kwa baba yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika Bilal anaadhini usiku adhana ya mwanzo, basi kuleni na munywe hadi aadhini Ibni Ummi Maktum. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi. Na makosa ya 16 inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kudhani kwamba mtu anapoamka na janaba huwa saumu yake haiswihi au haifai. Dhana hiyo si sahihi, bali sahihi ni kuwa mtu anaweza kujitahirisha hata baada ya kuingia alfajiri, mradi tu aiwahi swala ya alfajiri Isije yani kumpita na saumu yake inakuwa ni sahihi. Na jambo la 17 ambalo kwamba makosa ya 17 inayotekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kufunga ukiwa safarini. Walioko safarini kujikalifisha na kujitia katika yani mashaka ya kufunga na kuacha kuchukua ruksa iliyotolewa kufuturu, si jambo jema kufanya hivyo, kama ilivyo dalili ya hadithi ifuatayo: an Jabir ibn Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa rajulan yudhallilu alayhi wazihami alayhi faqala laysa min albirri siyam fi safar, sahihi Abi Daud. Yani kutoka kwa Jabir bin Abdullahi ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu akiwa amewekwa chini ya kivuli, hali yake taabani, baada ya kudhoofeka kutokana na nini? Na saum. Akamwambia, sio katika wema kumcha Allah subhanahu wa ta'ala funga, yani kufunga katika yani safari. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud. Lakini ikiwa hakutokuwa na yani taklifa wala mashaka, mtu anaruhusiwa kufanya nini? Kufunga. Dada zangu katika iman, na makosa ya 18 ambayo kama inatekelezwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kutojua hukumu za saumu. Baadhi ya watu hawajui hukumu sahihi za saumu, yani kisha huwa hawaulizi, ima kwa kuona haya au wakidhani wanajua. Ni vizuri mtu aulize lile asilo na hakika nalo kwa wale wenye elimu, ili asije akakosa fadla na khairi hizi zinazopatikana kwa nadr mno katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hali ya kutojua fikhi ya saum, kama kujua mambo yenye yani kufunguza saum na yale yasiyofunguza saum, kunaweza kadhalika kumpelekea mtu kushinda njaa bure, huku saumu yake ikiwa ishaharibika. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote, yani tujirekebishe na turekebishe makosa haya katika mwezi wa Ramadhan ili tupate fadhila kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shukran jazila wa barakallahu fikum.